Karatu oye! Karatu oye! Karatu oye! Saita, Aidoma, Aidoma, Aidoma. Kama wapo Wamasai Subai, kama wapo Wanyiramba Mbuane B, kama wapo Wasukuma Mwadera baba bana bamayo Mlimola, kama wapo Wagogo Mbukweni Masinduka, abariki, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Karatu, mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa heshima kubwa sana ndugu zangu wa Karatu, naomba niwaombe radhi kwa sababu nimechelewa kufika hapa. Na sababu kubwa ya kuchelewa, leo tumetoka Hanang na mule njiani tumefanya mikutano zaidi ya mikutano 26. Kila mahali njiani tunazuiliwa, kila mahali njiani watu wanasimama wanatusi. Kwa hiyo tusingeweza kuwaacha watu wamejipanga barabarani wakitusubiri wengine kuanzia alfajiri, tukawapita tu tukawaacha. Kwa heshima ya kibinadamu tulibidi tuende tunawasalimu kila mahali. Kwa hiyo naomba radhi kwa niaba yao. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Karatu kwa mapokezi makubwa. Napenda kuahidi na ninarudia, napenda kuahidi sitawaangusha wananchi wa Karatu. Karatu oye! Ninajua hapa Karatu mmejitokeza watu wote, makabila yote yako hapa, vyama vyote viko hapa. Kama ni Chadema wapo, CCM wapo, Ukawa wapo, Kafu wapo, ACT wapo, hata wale ambao hawana vyama. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Ninawashukuru kwa sababu mimi nitakapochaguliwa kuwa rais, sitakuwa rais wa CCM. Nitakuwa rais wa Watanzania wote. Kwa hiyo Chadema ni wangu, Ukawa ni wangu, ACT ni wangu, CCM ni wangu, wasio na vyama ni wangu, makabila yote ni yangu, dini zote ni zangu. Mimi kwangu ni kazi tu. Karatu oye! Karatu oye! Na nimefurahi kukaribishwa vizuri hapa Karatu. Karatu, nataka niseme uwazi, mimi huwa sio mnafiki. Karatu mliwahi kupata kiongozi mmoja safi sana, pamoja na kwamba yuko chama kingine, ndugu Wilbroad Slaa, mimi namfagilia sana. Ndugu Wilbroad Slaa mimi namfagilia sana. Tunataka viongozi wenye msimamo. Tunataka watu ambao wakisema kutoka moyoni yanatoka moyoni. Ndiyo maana namfagilia hata kama hayuko CCM, lakini ninampenda kwa misimamo yake na kwa kumtanguliza Mungu mbele katika kuwatumikia Watanzania. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Karatu, na mimi nazungumza kwa uwazi kabisa. Mimi sikuja hapa kuomba kula kwa sababu nataka kuwa rais wa chama kimoja au CCM au nini. Mimi ni rais wa Watanzania wote. Na ndiyo maana ninawaomba hapa, nimesimama kwa heshima kubwa, kwanza kwa kumtanguliza Mungu, lakini kwa kuwatanguliza Watanzania, na tatu kuwatanguliza wana Karatu. Kama wapo wa Chadema ambao bahati nzuri huwa wana msemo wao mzuri, wanasema people's power. Hiyo power wasibaki nayo Karatu, wampe Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Na kama wapo wa CCM hapa ambao nao naona ni wengi, huwa wanatoaga dole gumba, Dole lilionona, naomba wampe awe nambari 1 John Pombe Joseph Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua wapo pia kafu ambao wao huwa wanachukua vidole vitano wanavikunja vinakuwa ngumi. Hii ngumi naomba wamchague Magufuli akawe rais wa awamu ya 5, ndugu zangu wa kafu. Karatu oye! Ndugu zangu, mimi nimeomba urais si kwa majaribio. Nimeomba urais kwa sababu nataka kuwafanyia kazi wa Tanzania. Ninafahamu wa Tanzania tumetoka wapi, tumefika wapi na tunaelekea wapi. Hata hapa Karatu hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara ya kutoka Makoyuni kuja Mto wa Mbu mpaka hapa Karatu. Hakuna mtu alitegemea. Zamani ilikuwa shida kupita hii barabara. Lakini leo nimekuja na hii ya barabara ya Changalawe. Sikutaka kuja na ya lami. Mimi si mnaniita bulldozer. Mimi si mnaniita tingatinga. Ili kusudi nikatinge Ikulu mwaka huu. Nimepitia hii barabara kwa makusudi mazima. Tunaiweka kwenye upembuzi yakinifu na usanifu, nayo tunataka tuitengeneze iwe barabara ya lami mpaka Singida, ili wafanyabiashara wa vitunguu, wafanyabiashara wa mahindi, wafanyabiashara wa alizeti tukaweze kuinua kilimo hicho na watu waweze kupata biashara nzuri na kutengeneza maisha yao. Na hayo ndiyo maendeleo na hayo ndiyo mabadiliko ninayoyazungumza mimi John Pombe Joseph Magufuli. Ninafahamu hapa Karatu ni mji wa utalii. Watu wamejenga mahoteli mengi, watu wamefanya biashara za utalii hapa Karatu. Mji wa Karatu umekuwa kwa spidi kubwa. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Karatu, tutahakikisha katika awamu ya 5 nitakapokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, sifa ya mji wa Karatu nitaipaisha zaidi ili iendelee kuwa mji wa utalii. Na ninataka katika miaka inayokuja tuongeze idadi ya watalii mpaka wafikie milioni 2 wanaoingia Tanzania. Tukiongeza utalii katika eneo la Karatu na Arusha kwa ujumla na maeneo mengine ambayo utalii umeanza kusifika vizuri, tutakuwa tumetengeneza ajira. Mwenye hoteli atauza vyakula, anayefanya kazi hotelini atapata pesa, mwenye gesti atalaza watalii, wale mapota wanaowatembeza watalii watapata pesa. Na ndiyo maana nataka niwaeleze ndugu zangu, sekta ya utalii ni moja ya sekta itakayopewa kipaumbele na serikali ya awamu ya 5 ili Watanzania waweze kutajirika, wapate fedha za kutosha, wapate kujiajiri, na hapo ndipo tutaupaisha uchumi wetu kwenda mbele zaidi, kutoka kwenye nchi ambayo itahesabika ni maskini tuipeleke kwenye uchumi wa kati. Hiyo ndiyo dhamira yangu na hayo ndiyo mawazo yangu na hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga mimi John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo ninahitaji support yenu ndugu zangu. Karatu oye! Karatu oye! Nimeshazungumza kwamba katika serikali ya awamu ya 5, mbali ya kuendeleza utalii ambao utatoa ajira kwa Watanzania wengi, na ninaposema ajira, hata wale wanaoenda kuwapeleka watu kutembelea mbuga zetu za wanyama ni ajira. Tutahakikisha tunajenga mahusiano mazuri kati ya wananchi wanaokaa kando kando na maeneo ya mbuga za wanyama pamoja na wahifadhi, ili wananchi hawa waweze kufaidika na matunda ya Tanzania yao ya kuwa na wanyama. Lakini pia kwa sababu lengo la utalii ni kuhakikisha tunaongeza uchumi, mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Karatu, yale makero ya ovyo ovyo nataka niyapunguze kweli kweli, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwenye mji kama wa Karatu, wananchi wako wengi ambao wanajitahidi kujitengenezea maisha yao. Mwenye kihoteli anajaribu afanye kahoteli kake. Mama ntilie anafanya kaduka kake kadogo ka kuuza wali au nini, lakini imekuwa ni tatizo. Unaweza ukawa ni mama ntilie, una kanani kadogo, nani huyu anaingilia mazungumzo? Umetumwa na wapinzani nini? Yule mama lishe unaweza ukakuta anauza labda hata sahani 100 kwa siku. Hawa watu wengine wapenda ushuru naye wanamfuata kwenda kutoa ushuru. Kwa hiyo unauza kioski chako kidogo, ushuru. Unauza miwa yako, ushuru. Unauza vitumbua, ushuru. Unauza mchicha, ushuru. Unauza ijivi nini nini, ushuru. Una visoda vitano unauza na wewe upate hela ya kununua vidonge, ushuru. Unakaa bodaboda kako na wabeba watalii, kila siku unashikwa ni maushuru. Haya ndiyo nataka niyafunge, na ndiyo maana jina langu naitwa Magufuli. Na ninaposema ninavifunga, navifunga kweli. Mimi huwa sina mchezo. Inawezekana nikawa sio mwanasiasa mzuri, lakini mimi nataka kwangu ni kazi tu. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Karatu, mnipe nafasi ya urais, muone kazi zangu nitakazozifanya. Nataka tuchape kazi ili Tanzania ipae kimaendeleo. Na nataka niwaahidi ndugu zangu wa Karatu, kuanzia mwaka kesho wanafunzi watakaoingia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 hakuna kulipa ada ya shule yoyote, watasoma bure. Na kuanzia mwaka kesho tutaanza kutoa mikopo kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya wakina mama. Mikopo hii haitajali wewe uko chama gani, haitajali wewe ni kabila gani, haitajali wewe ni dini gani. Tutatoa kila kijiji, kila kata, kila mtaa shilingi milioni 50 50. Najua wengine wanaweza wakaja hapa wakasema Magufuli hizo ni siasa. Mimi nimekaa serikalini ndugu zangu wa Karatu miaka 20 nikiwa waziri, miaka 20 sijawahi kufukuzwa, sijawahi kukemewa. Wengine wakijaribu tu mwaka mmoja wanafukuzwa. Miaka 20 nimekuwa mbunge kwenye jimbo langu miaka 20, na miaka 10 mfululizo nimeweza kupitishwa bila kupingwa. Kwa hiyo ninapoomba nafasi ya urais, ninaifahamu serikali. Na ndiyo maana ninapoahidi kwamba wanafunzi watasoma bure, watu watapata mikopo, ninafahamu ile mianya ndani ya serikali ambayo imekuwa ipo. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Ukitoka kwenye nyumba yako, si unafunga makufuli? Unafunga makufuli kuzuia majizi, si ndio? Sasa mimi nakwenda kufunga makufuli kule juu, niwazuie mafisadi wasiwaonee Watanzania wa maisha ya chini. Kwa hiyo ninachokisema ninakiamini, kiko moyoni mwangu, na hiyo ndio itakuwa sadaka yangu kwa Watanzania kwa ajili ya kuwafanyia kazi. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Karatu, mmenipa heshima kubwa mno. Sijawahi kuona mkutano mkubwa hivi tena kwenye wilaya tu. Yaani utafikiri ni mikusanyo ya mikoa mitatu au mingapi. Hongereni sana. Jukumu langu kubwa litakuwa ni kuwafanyia kazi. Litakuwa kuwafanyia kazi. Najua hapa Karatu kuna matatizo ya maji. Maji hayajasambaa sehemu nyingi. Ninayabeba. Ninafahamu hospitali yetu haitoi huduma vizuri kwa sababu watu ni wengi wanaofika hapa, madawa hayatoshi. Kwa hiyo unakwenda unaandikiwa, unaambiwa nenda ukanunue kwenye madawa ya watu binafsi. Sasa kwenye madawa ya watu binafsi panakuwa na madawa.
Kwenye hospitali ya serikali hakuna madawa. Mnaweza saa nyingine mkakaa mkasema tunawalaumu madaktari na manesi. Wala msiwalaumu. Wale wanategemea madawa kutoka mbali. Mimi nitasimamia wale wanaotoa madawa. Kama yuko Dar es Salaam huko, huko ndio mimi nitalala naye huko huko. Ndugu zangu wa Karatu, naomba mniamini kweli. Naomba mniamini kweli kweli. Na ndiyo maana hata kwenye mchakato wa kuomba kura, ndugu zangu, sikumuhonga mtu yoyote. Na kama yupo niliyemuhonga hata senti 5 asimame hapa. Nilienda kimya kimya, nikiwakwepa mafisadi, nikarudisha kimya kimya, nikiwa nimemtanguliza Mungu na Watanzania. Sala zenu na dua zenu zimenisaidia, nikateuliwa na chama changu kwa ajili ya kuomba kwenu niwe rais. Nataka niwahakikishie, mimi ndiyo kiboko wa mafisadi. Wamekuwa watu wanasimama saa nyingine wanailaumu serikali. Serikali hii si ya malaika. Wapo watu wengine ambao ni wabaya. Na ndio maana nimeeleza hapa kwamba wale wabaya wameanza kukimbia wenyewe. Wengine nasikia wamefika hapa wanasema akichaguliwa Magufuli wafanyakazi wa serikali mtakoma. Naomba muwapuuze. Wale hawana sera. Mimi nimekuwa mfanyakazi wa serikali, nimekuwa mwalimu wa sekondari kabla sijabadilisha profession. Hata mke wangu ni mwalimu mpaka leo, mwalimu wa shule za msingi. Ninayafahamu maisha magumu wanayoyaishi wafanyakazi. Wanakatwa mshahara 11%. Unaweza hata ukawa una 400,000 ukatoka mwishoni mwa mwezi unatoka na 200,000 na kitu. Unataka nyumba ya kupanga, ununue nguo za watoto wako, una wagonjwa, mshahara hautoshi. Ndiyo maana nasema mimi ni rafiki wa wafanyakazi. Nataka hayo makato ya 11% tuyashushe. Wafanyakazi wapate mshahara mzuri utakao wafanya wafanye kazi kwa raha. Na wafanyakazi wengi wa Tanzania ni waaminifu, ambao sio waaminifu ni wachache sana. Unaweza ukakuta ni 0.001% huko. Na wale ndio wanapita pita wanasema Magufuli mkali. Mimi ni mkali kwa wafanyakazi wazembe, wala rushwa, mafisadi. Wale nasema bila kumumunya maneno. Kama ukikosea Karatu, sikuhamishi Monduli. Unakaratika hapa hapa Monduli, Karatu unakwenda. Kwa hiyo ninawaomba watubu, kwa sababu ninajua wananchi wa Karatu, wananchi wa Arusha, wananchi wa Tanzania wameamua mabadiliko, na watakayempa urais ni John Pombe Joseph Magufuli. Na kwa ndugu zangu wa Mbulu hawawezi wakasahau jina Pombe kwa sababu wanaita Bura. Nasema uongo jamani? Bura oe! Bura oe! Kwa wafugaji, nataka tuimarishe sekta ya mifugo. Karatu na maeneo haya ni ya wafugaji wengi. Kwanza tunataka tuwe na malambo ya kutosha kwa ajili ya mifugo. Mifugo bila maji inakuwa ni tatizo. Lakini tutatoa ruzuku kwa madawa ya mifugo kwa 60%. Ninayoyasema haya ni ya ukweli mtupu. Tutatoa ruzuku kwa 60% ya madawa ya mifugo. Lakini kwa sababu sasa hivi umeme umeanza kusambaa katika maeneo mengi, hata hapa Karatu tutausambaza umeme katika maeneo mbalimbali. Na juzi tumepata hela bilioni 992 ambazo pia zitasaidia kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali. Tunataka tuwe na viwanda vingi. Tuwe na viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Ukishakuwa na barabara nzuri za lami, ukawa na umeme wa kutosha ambao haukatiki katiki, na kwa sasa hivi tumevumbua gesi.
Tuna uwezo wa kuwa na viwanda vya kutosha. Ukishaanzisha viwanda, viwe viwanda vya mifugo, ukitengeneza ngozi, patakuwa na kiwanda kingine cha pili cha kutengeneza viatu, patakuwa na kiwanda kingine cha kutengeneza mikanda, utakuwa na kiwanda kingine cha kutengeneza hata sandals, utakuwa na kiwanda kingine cha kutengeneza kofia za ngozi, utakuwa na kiwanda kingine cha kutengeneza mabegi. Umeshatengeneza ajira ya mamilioni ya Watanzania. Ukishakuwa na kiwanda cha maziwa, yale maziwa utayauza mpaka nje ya nchi, utapata dola. Zile dola utasaidia kuwasomesha Watanzania bure. Zile dola utasaidia kujenga mahospitali. Hizo dola utasaidia kupeleka madawa hospitalini. Hizo dola zitasaidia kupeleka maji. Ukijenga kiwanda cha vitunguu swaumu au cha vitunguu, maana yake vitunguu vyako utakuwa na viprocess, unavipeleka nje, utalipwa dola nyingi kuliko kuuza vitunguu vizima vizima. Lakini utatengeneza ajira, lakini bei ya wakulima wa vitunguu itapanda juu. Ikishapanda juu, umeshawaongezea uchumi wao. Ukishawaongezea wananchi uchumi wao, umeshaongeza uchumi wa nchi. Hivi vitu vinashikamana kama mnyororo. Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli ya awamu ya 5. Ninachowaomba ndugu zangu, ili haya yote yafanyike, ni kura yenu. Kura yenu tu ya tarehe 25. Ili kusudi nikija hapa muje mniulize, Magufuli ulisema hivi. Na mimi nawaambia serikali yangu itakuwa ya watu makini. Wale wa bla bla hakuna kitu. Wale wa kusema njoo kesho njoo nini, kwenye serikali yangu hawatakuwa na nafasi. Mimi nataka mtu ambaye akisema napeleka madawa, anapeleka madawa. Ninataka barabara ya lami inakuwa barabara ya lami. Hiyo ndiyo serikali yangu, na watafanya kazi kweli. Watakaoshindwa kwenda na spidi yangu, nafuu nikiwateua siku hiyo waseme hapana mzee, mimi hapana, uwaziri huu siuhitaji. Kwa sababu kama mimi Magufuli nilipokuwa waziri wa ujenzi nililala kwenye madaraja. Mawaziri wangu huyo wa ujenzi naye lazima akalale kwenye madaraja kweli kweli, kwa sababu mfano nimeshamtolea. Nataka serikali yenye kuwajibika kwa wananchi wa chini. Wananchi wanahitaji mabadiliko ya haraka. Nchi ina kila kitu jamani. Ukitaka Tanzanite ipo. Haiwezekani Tanzanite India ndiyo iwe ya kwanza kuuza Tanzanite nyingi wakati Tanzanite iko Tanzania. Haiwezekani. Wengine watasema sina wewe ulikuwa serikalini. Ndiyo, nilikuwa serikalini, nilikuwa nashughulikia barabara, ndio maana nataka urais nishughulikie yote. Arusha oye! Inabidi niende haraka haraka, najua saa zinakimbia kweli. Nilitaka tukeshe hapa tunapiga nondo tu. Karatu oye! Kwa hiyo ninapozungumza serikali yangu itakuwa ya viwanda, ndiyo maana yangu hiyo. Ninaposema kwamba nitauimarisha utalii, nina maana kweli ya kuimarisha utalii. Sio unakaa unasikia meno ya tembo yameshikiwa Ulaya. Yamepitaje hapa? Yapite uwanja wa ndege, yapite kwenye mipaka ya lami, yapite kote huko, halafu yakashikiwe Ulaya, halafu muhusika na wanyama aendelee kufanya kazi. Nene haya gete hamna kabisa. Nasema ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.